Inene mema Jehova, inene kinyume na kila namna ya uovu, inene kinyume na kila hukumu, inene kinyume na kila mashtaka, inene kinyume na kila namna ya udhaifu nilionao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasihi neema yako siku ya leo, neema yako ya kuniwezesha kunitia katika kweli yote na kunipeleka katika haki, kwa sababu ninaamini Jehova, mwanadamu hawezi kuwa mwenye haki isipokuwa kwa neema yako na kwa damu yako, ambayo haki yako Yesu Kristo ulitimiza pale msalabani, ukasema imekwisha. Maana yake Bwana, ilikwisha kwa njia ya toba. Ninaposogea magotini pako, rehema zako zinapokuwa juu yangu Jehova, na ndipo neema yako inashuka inayoweza kunipa haki, nikasimama kwenye madhabahu yako, inayoweza kuondoa asili ya ubinadamu, inayoweza kuondoa asili ya damu na nyama. Nami Bwana nikapokea haki kutoka katika Roho, katika jina la Yesu. Kwa maana Paulo anasema Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu, ya kwamba tu wenye haki. Ninasihi sasa Roho Mtakatifu, karibu ushuhudie na roho yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zungumza na dhamiri yangu ya kwamba ninahitaji haki yako iwe juu ya maisha yangu, iwe juu yangu kwa muda huu, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Jehova Shama, ninamwinua mtumishi wako, mtazamaji wangu, ninatangaza neema yako isinyamaze kwa ajili yake, ninatangaza utukufu wako ushuke kwa ajili yake. Ikiwa yuko na dhambi, ikiwa yuko na udhaifu, siku zote kuhani alisimama kuomba rehema kwa ajili ya wengine, na mimi Jehova ninaomba toba na rehema kwa ajili ya watu wote, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yesu Kristo ulipomnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha, uliwafanya kuwa makuhani. Kuhani ni yule anayesogea kwenye madhabahu yako. Ninaomba unisamehe Bwana, ninatubu kwa ajili ya kila mmoja atakayenitazama. Ikiwa upo ukuta huyu anayenisikiliza, ukiwa upo ukuta unaomfanya Yesu Kristo usimtembelee siku ya leo, ninaomba rehema zako, rehema zako zifuatane na kila mmoja. Rehema zako zifuatane na baba yule, rehema zako zifuatane na mama yule, rehema zako zifuatane na binti yule, rehema zako zifuatane na kijana yule, kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninatamani kuona neema yako ikimtembelea kila mmoja, na hasa tukiwa kwenye hizi nyakati rabasika za kumalizia huu mwaka, rehema zako Jehova Shalom zikishuka, na ndipo Jehova tutaweza kuvuka salama na tutamaliza salama, na kisha kitatengenezwa kalenda mpya tena katika maisha yetu, ambayo Jehova Shama utaupokea mwaka mpya tukiwa tumejaa neema na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninatangaza, ninakamata mbingu kwa jina la Yesu. Biblia inasema mbingu zilifunguka kwa ajili ya Yakobo, akawaona malaika wanashuka na kupanda, akasema mahali hapa ni lango la mbinguni. Maana yake lango la mbinguni lilifunguka, na ndio maana aliweza kuona viumbe wa rohoni wakiwasiliana naye, na ndio maana wanafunzi wako ulipowafundisha ukawaambia, ombeni ufalme wa mbinguni uje, ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu hauwezi kuja ikiwa mbingu hazijafunguka. Jehova, siku ya leo ninawainua wote mikononi mwako wanaonitazama na kunisikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba mbingu zifunguke kwa ajili yao. Mbingu zikifunguka wataona malaika. Mbingu zitafunguka, Yesu Kristo utajidhihirisha. Mbingu zikishuka, Roho Mtakatifu atajaa ndani yao, na kisha watakutukuza wewe. Mbingu zikifunguka, Jehova, utawajibu maswali yao waliokuwa wakijiuliza wakati wote, waliokuwa wakiuliza na maswali. Baba, ninakusihi siku ya leo mbingu zifunguke kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya tarehe ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zipo namba ambazo hazigawanyiki, lakini leo ninaona Jehova Shama, mbingu zako zikifunguka, mafumbo yaliyokuwa yamefichwa yatakuwa wazi, Yatakuwa hadharani, nasi tutatiwa nuru mioyo yetu, na ndipo tutaona tumaini la mwito wako Kristo katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Shama, kila mmoja anayenitazama na kunisikiliza siku ya leo ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba anga la kwanza linyamaze kimya kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Ninaomba anga la pili linyamaze kimya kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Ninaomba anga la tatu linyamaze kimya kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Oribasaka yorabashaka, anga la saba linyamaze kimya. Natangaza anga la sita halitakuwa na madhara kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Damu ya thamani inanena mema na kuondoa kila hukumu ambazo zinamhukumu kwa wepesi mtumishi wako huyo anayenitazama na kunisikiliza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, utukuzwe na kuinuliwa, kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako e Bwana, umenipa somo linalosema haki humwokoa mtu. Maana yake Bwana, kama hatuna haki hatuwezi kusimama kabisa mbele za uso wako. Hivyo leo Jehova, ninawainua watumishi wako mikononi mwako. Ninaomba siku ya leo wapate haki ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu, ambayo shetani alikuwa ameiba ndani ya mioyo yao, lakini siku ya leo Jehova Shama, ninatamani hiyo haki irudi kwao, na ndio maana ninanyenyekea chini ya mbawa zako nikiomba unisamee kwanza mimi. Ukishanisamee Bwana, neno lako linasema wewe Bwana unatusamee dhambi zetu zote, wala hautayakumbuka maovu yetu kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Natubia kinywa chenye hila kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Inawezekana kinywa chake kimejaa hila na siku njema kwake imekuwa ni ngumu. Yesu Kristo, siku ya leo ninamuinua mikononi mwako. Orabasika mtumishi wako huyo ninamnyanyua kama ulivyo. Yesu Kristo, ulipovutwa pale msalabani, uliwavuta watu wote, hukuchagua lugha, hukuchagua kabila, hukuchagua jinsia, hukuchagua umri. Jehova, sisi sote uliinuliwa pamoja na sisi, na kutokana na pale dhambi ilikufa ndani yetu. Haikufa bila kanuni, ilikufa kwa njia ya toba. Na ndio maana neno lako linasema ya kwamba mtu ukiri kwa kinywa chake hata kupata wokovu. Siku ya leo Jehova, ninakusihi sasa kwa ajili ya watumishi wako wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama e Bwana, watu wengi wanadai kupata haki kutoka kwako. Inawezekana upo udhaifu na shetani amepata nafasi. Leo ninaomba rehema zako Yesu, naomba rehema zako kwa ajili ya kila udhaifu ambao shetani anautumia kumdhoofisha mtumishi wako huyo, kumdhoofisha binti yako huyo, kumdhoofisha kijana wako huyo, ashindwe kupata mahitaji yanayomstahili kwa sababu upo uovu unaosimama kumzuia. Lakini siku ya leo Jehova, ninaomba rehema zako, naomba neema yako ishuke kwa kila mmoja. Baba, ninajinyenyekesha chini ya mbawa zako, naomba neema yako ishuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kile ninachokiona siamini Yesu Kristo. Mara nyingi tumekuwa tunakulalamikia, lakini mimi ninaomba unisamehe, tusamehe sote, tusamehe sote Jehova. Na yule anayenitazama agundue ya kwamba ipo siri katika utakatifu. Haki hauwezi kuipokea, haki ni mzani. Bwana, inawezekana maovu yetu yamekuwa mazito kuliko uzito wa haki, na ndio maana hatuwezi kupokea kutoka kwako, kwa sababu haki rabasika inatuletea wokovu, haki inatuletea kupokea uzima, haki inatupa kupokea yote yanayotustahili. Na leo Baba tumekuwa tukilia sana, naomba usikie machozi yetu Baba kwa kutusamehe, kwa sababu umesema ya kwamba unasamehe na kutuponya maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Umesema e Bwana, unalituma neno lako kutuponya, kutuondoa katika maangamizo yote. Siku ya leo Jehova, ninasihi sasa rehema zako ishuke, rehema zako zishuke kwa kila mmoja anayenisikiliza, kwa kila mmoja anayenitazama, kwa ajili ya utukufu wako na kwa nguvu zako Baba. Hatuwezi kusimama mbele yako, tunatamani shetani tumnyime uhalali, lakini hatuwezi. Tazama, yapo mambo yatuzingayo wepesi, na hatuwezi tena kushindana na shetani, kwa sababu yeye shetani anashinda kwa sheria, na zipo sheria Baba zimetuhukumu kwa ajili ya dhambi ya kunena. Tumenungunika Baba, tumehukumu, na neno lako linasema tusihukumu tusije tukahukumiwa. Siku ya leo ninaomba rehema zako Jehova Shama, rehema zako zishuke kwa mtumishi wako huyo anayelia kupata mme. Naomba rehema zako, kwa sababu Jehova asipopata haki, hata kila anachokiomba mbele zako hawezi kukipokea. Lakini siku ya leo Baba, haki yako ikishuka, robo shanda sika, ninaomba utusamehe sisi tumekutenda dhambi. Jehova Shalom, tukiwa katika bonde la kukata maneno. Hosea alisema dunia ni bonde la kukata maneno. Ni mara nyingi sana dunia imetukata maneno. Baba, turehemu, turehemu watumishi wako. Tunatamani kutembea pamoja na wewe, hatuwezi kwenda mbele bila kushikwa na wewe, na hauwezi kutushika ikiwa upo uovu unaotutenga na nguvu zako, unaotutenga na mkono wako. Katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema maovu yenu yamewafarakanisha na uso wa Mungu. Baba, siku ya leo ninakuja kama nilivyo, na ninaposimama mahali hapa, wote wanaonitazama, Yesu Kristo, ninaomba usamehe. Na ndio maana mtumishi wako Paulo walipokuwa wakipita katika ile bahari, Baba, malaika anayesimama mbele yake akasema, nimemwona yule anayesimama mbele yangu, akasema wote mtaokoka kwa ajili yangu. Baba, na mimi ninaomba wale wote wanaonitazama, wale wote wanaonifuatilia, ikiwa yako mambo yanayozuia mkono wako, ninaomba usamehe Yesu Kristo, tusamehe Jehova. Ninatubu siku ya leo, riko sakaraba shandarabasika, ninaomba usamehe Yesu, samehe Baba, samehe, samehe nisi samehe. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu na ni mwingi wa rehema Jehova. Wewe sio mwingi, sio mwepesi wa hasira, unasamehe kizazi elfu elfu kwa wale wakuchao. Ninaomba usamehe Jehova, kwa sababu ninatamani tunapoita Baba uitike Aba. Baba, huwezi tena kuitika oribasika, hauwezi tena, hatuwezi kusema tena Aba. Tunaposema Aba anaitika baba yetu Ibilisi, ambaye hasa ndio anatuzuia. Baba, ninaomba siku ya leo tuokoe na yule muovu. Ninatubia kila namna ya udhaifu ambao unatesa katika bara la Afrika, unatesa oribasaka dunia nzima. Ninaomba rehema zako. Zipo dhambi zingine ambazo Jehova ziko ndani ya mioyo yetu, tumewabeba watu, tumeshindwa kusamehe, lakini siku ya leo ninaomba rehema zako mtumwa wako oribasika raba shandarabasika. Ninaomba toba kwa ajili ya mwanamke huyo, naomba toba kwa ajili ya kijana huyo, naomba toba kwa ajili ya binti huyo. Jehova, rehema zako siku ya leo zimiminike kwa ajili yake, miminika kwa ajili ya mwanamke yule. Sikiliza ribosakaraba sika, umesema katika neno lako ya kwamba wale walioitwa kwa jina langu, na mimi ni miongoni mwa wale walioitwa kwa jina lako, oribasika, wakijinyenyekesha wakatubu na kusamehewa dhambi zao, Baba, wataita kutoka mbali. Hata kama walikuwa wametawanywa, utawakusanya tena. Siku ya leo ninaomba tukusanye. Tumetawanywa na magonjwa, tumetawanywa na njaa, tumetawanywa na ziki, tumetawanywa na umaskini na ufukara, tumetawanywa na tabia mbaya, lakini leo ipo ahadi ya kuturudia. Ukawaambia watumishi wako ya kwamba mtakaponirudia nitawarudia nyinyi. Baba, lipo kundi kubwa linalotaka kukuona rikosekerawa shandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, rikoseke, mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, hebu nenda tu na wingu. Mimi nimeshangaa, nasikia kuomba, naona Roho Mtakatifu ananielekeza kuomba hivi, oribasika raba shandarabasaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba utusamehe, rehema na huruma zako Jehova zishuke kwa ajili yetu. Oribasika rabashaka. Inawezekana mazingira ndio yamekuwa rafiki kwa udhambi, yamekuwa sio rafiki kwa mema. Baba, ninaomba usamehe, samehe sawasawa na wingi wa rehema zako, futa makosa yetu Jehova.
Oribashandarabasika. Hakika tumekuwa tuwezi tena kusimama mbele za uso wako, kwa sababu uovu wetu umetutenganisha oribasaka na uso wako. Na wewe umesema ya kwamba macho yako huzunguka huku na huku yamuone mwenye haki. Inawezekana umetazama Tanzania nzima hujaona mwenye haki, lakini siku ya leo Baba, ninaomba utusamee watumwa wako. Oribasika, tusamee, tumekutenda dhambi, tumeishi kama wale wasiomjua kabisa Mungu. Oribasika, samee wanawake hawa, samee wa baba, samee vijana, samee wenye vipawa tofauti tofauti. Yesu, inawezekana tunafananishwa na yule mwanamke kahaba aliyevishwa pete, anayefananishwa na nguruwe, amepewa pete kwenye pua yake na kisha akaipeleka kwenye matope, tena pete ya dhahabu. Anafananishwa na mtu yule. Inawezekana tunafananishwa na kama mbwa. Neno lako linasema mtu akiyaonja matukufu ya Mungu na kisha akarudi nyuma, anafananishwa na mbwa ambaye amerudia matapiko yake. Inawezekana sisi kila unapotutazama unaona hivyo. Kanisa lako Tanzania tumeanguka. Waribasika, manabii wako tumekukosea, wachungaji wako tumekukosea, watu fanya kwa ajili ya wengine tumekosea. Oriwasika, siku ya leo ninaomba rehema zako. Warikasika rabashaka, siwezi tena Jehova kusogea mbele za uso wako mpaka nitakaposogea kwenye kiti chako cha rehema. Oribasika rabashaka orikaseke. Baba tusamehe, tusamehe watumishi wako, samehe Jehova Yesu. Orikasika. Wakati mwingine unapotutazama unaona kanisa tumechafuka na bado tunalitaja jina lako, ghadhabu inaongezeka. Baba tusamehe. Ribasika. Baba, tumeshindwa kujitambua. Ni nani atakayetuhurumia sisi? Orikasika shandarabasika oribababa orikasiko robo shandarabasaka orikasepeketa oribasaka. Hatuwezi kusimama mbele za uso wako Yesu, na ndio maana kila wakati tunalia ukituombea rehema tu kwa Baba. Oribasika kata, tumeshindwa kutafuta ufalme wako kwanza, tumetafuta mazidishio, na ndio maana kila tukisimama tunataka sadaka, kila tukisimama tunataka pesa. Ni kwa sababu mazidishio yamekuwa na nguvu kuliko kile cha kwanza. Siku ya leo naomba utusamehe, tusamehe Yesu Kristo. Orikasika rabashaka oribasepeketa oribasika rabashanda rabasika, tusamehe Yesu Kristo. Orabashanda rabasika, tumekosa haki ya kutuokoa. Tazama kina Daniel waliposimama katika haki, hata serikali haikuweza kuangusha watu wale. Lakini tazama sisi Baba tunajiita ni wenye haki. Oribasika, hata kama ni mabaya yamenyanyuka kwa viongozi wetu, hatuwezi kuyarotereteba. Oribasika Yesu, orikashaka karete. Oribasika, tusamehe. Samehe Yesu, samehe. Samehe kanisa lako. Orikasika Baba. Orabashanda rabasika Baba. Ni nani awezaye kutuokoa na uovu unaotufuatilia? Ni nani awezaye kutuokoa na ghadhabu iliyoko mbele yetu? Ndio naomba tusamehe, tusamehe, atusamehe Yesu, tusamehe Jehova. Wokovu tumechukulia ni hali ya kawaida, tumekuwa wasanii. Tusamehe Yesu Kristo. Orikasika, tusamehe Yesu, tusamehe, tusamehe na mtumishi wako anayenitazama, tusamehe na mtumishi wako anayeniangalia. Hebu achilia roho ya kweli ndani yake, ili Baba kanisa lako liwe imara, watumishi wako tuwe imara, ili tuone utendaji wako katika makanisa, tuone nguvu yako ikijidhihirisha tena iliyopotea. Alikosika. Alikoseke. Oribashandarabasika.
Orabashaka makarata. Nemera barate mesa. Baba samehe Jehova, samehe. Orikasika makarabashaka. Kipindi hiki cha jioni Yesu, tusaidie tumimine mioyo yetu mbele zako. Tufundishe kumimina mioyo yetu. Tufundishe kumimina mioyo yetu mbele zako. Orikasika rabashaka. Tutaitwaje wenye haki? Magonjwa ni sehemu ya maisha yetu. Wanaoumwa wasioamini na sisi tupo. Orikasika. Na ahadi yako Baba inasema oribasaka na magonjwa ya Misri yote utayapeleka kwa adui zetu. Ni kwa sababu tumekosa haki. Tumekosa haki sisi. Oh. Unasema ukiachilia wanyama wakali akiwepo Nuhu, Danieli atajiokoa kwa haki yake. Kumbe haki inaweza kutuokoa Baba. Nikiwa na haki siwezi kulogwa. Nikiwa mwenye haki siwezi kuanguka. Kwa sababu ni mwenye haki. Haki yangu inanipa mipaka ya kunilinda. Lakini kwa sababu tumekosa haki, ndio maana tumekuwa watu wa kulalamika. Naomba utusamehe. Tusamehe Yesu. Samehe Yesu, samehe. Samehe Yesu, samehe. Baba, tumekutenda dhambi. Tumekutenda dhambi Jehova. Tumekutenda dhambi. Orikasikarabasika. Umesema kwenye neno lako, watakatifu walioko duniani hao ni bora tena wapendezwa nao. Kama unapendezwa na sisi, maana yake nguvu ya kutuokoa ipo. Leo ninaomba utusamehe. Ukitusamehe Yesu, utaongoza, utaondoa migogoro makanisani. Ukitusamehe Yesu, utatia hekima kwa viongozi. Oh, ah, oh. Naomba utusamehe rafiki yetu. Ulisema huwezi kutuita tena watumwa, utatuita rafiki. Je, unaweza kuona rafiki yako akilia na usitende? Wewe ni Mungu mwenye haki, na umesema kwenye neno lako ufurahi kifo cha mwenye dhambi, lakini umesema huwezi kufurahia mwanadamu kuteseka. Oh, nikasika. Oh. Rehema zako. Tusamehe, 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 tusamehe namna tulivyokuzoea Yesu, tusamehe. Tumekuzoea, tukiimba tunaimba kwa mazoea, tukihubiri tunahubiri kwa mazoea. Upendezwi, upendezwi, lakini wewe ni mwenye haki. Hii haki tuliambukizwa na wewe kwa njia ya msalaba. Yesu Kristo tusamehe. Yesu Kristo tusamehe. Yesu Kristo tusamehe. Yesu Kristo samehe. Samehe rafiki yangu. Samehe, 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 samehe. Oh, tusamehe, tusamehe. Tusamehe Yesu. Tusamehe, tusamehe.